Story ya Tesla.
Mhm,
Yeah, I think when I think last month tulikuwa ama early this month, kuna one of the episode tulipiga story ya one Tesla ilishika nare na the occupants waliburnt, like waliburn wakiwa ndani, cause kuna vile ikisha hiyo electric lock mechanism yake, kuna vile tu ikijilock, kukiwa na any power issue, ikijilock haiwezi jifungua.
mhm. Ilikuwa inafunguka eh.
So juzi now recent Cybertruck, zote ni Tesla, right?
Yeah.
Cybertruck 24th, it's few days ago, last week, yeah, this month, last week, kuna moja, yeah, sini like leo ni 28th, yeah, 4 days ago.
Yeah, September, yeah. Ah, yeah, ni this month, at September, this month, by the way. Yeah, 4 days ago.
So kuna moja pia imeshika nare, ndani kulikuwa na babas na watu wawili jo, alafu kuna vile same case ikajilock ikakosa kufunguka, and I think now kuna vile anasema pia the glass windows are kinda reinforced.
Mhm. Kajilock.
Wase wa rescue bystanders walijaribu ku break wakashindwa kabisa, eh.
Shit. Wakashindwa. So, wase watachomeka mkicheki tu.
So yeah, manze, it was late kuwaokoa chomeka.
Shit.
Kuna vile imebaki tu wase wakiquestion safety features za hii Tesla, cause now that the second one, na ukiona hiyo gari vile walikuwa na wanaichocha, yani its performance is designed for desert.
Eh. Mhm. Yeah, performance. Hii ndio ya mass. Yeah, na lakini alikuwa anasema hii ndio future, hii ndio tunaenda nayo mass.
Eh, alafu umecheki pia hiyo kuna hiyo pia imekwama for 78 hours, 78 or 72 hours juu ya msaa alikuwa anakulia ndani, alafu toothpick ikaingia in between the seats, then
Mhm. Yeah, I think ah, by the way, kuna hiyo ale nini in between the chairs seats ika malfunction ikaanza kutoa ma signal warnings.
malfunction, yeah, iwezi ingia gear, iwezi fanya any shit.
Mazee nati kutoa hiyo toothpick hapo sijui ni $1900
100, 1000, 1970, 70 or 80 there.
and 80 hapo dollars eh.
Eh, alafu ana blame the owner sababu ya kudishia ndani, so akasema watu wasikulie kwa gari.
The owner. Yeah, wanasema ufai kulia kwa hii gari, but I think hizo nini zimekuwa na stuff mob hizo Tesla mostly Cybertruck ni kama imeuma nje.
Yeah, kumekuwa na issues, yeah. Yes. Now kama hizo like safety features zake, kuna vile wanafaa tu kuwa, especially in case of emergency situation. Kuna vile situation kama hiyo, inakuwa nafaa kuiweka in a way like
Haifai kuwa ngumu hivyo ku rescue. Either hizo dirisha zina nini zinafunguka automatically ama ukigonga katikati inafunga
inaweza break, yeah, ama lock, but then inafaa kuwa lock mechanism in case of any situation, lock mechanism ina unlock automatically.
yeah. I think juu pia wizi pia unajua sasa tena msee ati kukuwa na gari kisense kitu ina unlock itakuwa ni ngori kuibiwa.
No,
Safety feature ukiwa ndani ama ukiwa nje.
safety in a way si ni interface ama inaitwaje hizi software, like it sense kitu kama moto, like zinakuwa specific, yeah, yeah, from inside, yeah, of course, yeah.
So ikisense moto zi unlock maybe from ndani i unlock. Manze jo nimechikia hii kama kwa kinuka wasa wamekuwa wakitarajia hizo stuff. Tesla zina nini zingine moto baadhi watu wanakuwa
Yeah, na huku ziko nilikwambia zinapiga Uber huku taxi, nimezicheck kadhaa.
Baadhi kuna na nimechekichekia tu Tesla hizi ma Cybertruck ndio hapa na pale na chikingi, but sionangi kikikaa fiti kinakuanga ni yani na hata si truck truck unajua yani haina space hapa nyuma sidhani ukicompare hizi truck zingine uko na space.
Yeah. Ama inaitwa truck. Yeah, nimecheck tu hiyo hapo hivo wakipiga maadvert. I think the boot, yeah, haina hiyo space kubwa ya unacheki, yeah.
Hapa nyuma kuna vile ile ya truck truck. But hiyo inakuwa ni ngori, but I think China wana nini truck kali kualiko.
Yeah.
Yes, kuna kile kitruck walikuwa wametengenezanga na cheki, yes, ni hiyo Cybertruck lakini imekuwa modified, inakaa kiasi presentable eh.
Yeah, China ni noma. Yeah. Na kafiti ya face value.
Juu hii hao si kila saa iko na ngori, kila saa inajilock ama inachomeka, wana blame customers.
Yeah.
Nacheki wanaambia msifanye hivi, hamfai kufanya hivi. Na wasee wengi unacheki always mali kuna hizi imechomeka ama death, wote wana issue for compensation.
Yeah.
So I think haya kanawanukia mbaya.
Tesla na iPhone 17 sahii wako hivi.
Ni kama zinapelekana mbaya.
Eh.
Unajua saa zingine ziko na warranty, ikifanya kitu rudisha.
Yeah.
So pia wasenye wako kwa line wanafaa kurudisha nini wengi.
Ni wengi.
Wanasema line ni kubwa ya kurudisha hizi magari.
Yeah.
Juu zina malfunction nini, kananukia mbaya sana.
But they se hutumia clause zingine za utiaji sana. Unacheki kama hiyo kesi ya toothpick. So vile wamerudishiwa cause they had to be called, ikakuwa towed mpaka kwa company. Wanasema shida ni mwenyewe kukulia ndani, unacheki.
Dishi mwenyewe alikuwa anakulia tindani.
So pia kuwa na hizo line hivyo za kurudisha, mnarudishanga, lakini okay, watakwambia ziwe ulifanya hivi, hapo ndo uliharibu, so
Wanajaribu kublame. Wajaribu kurusha hiyo ngori, wewe ndio mbona unakulia ndani ya gari? Mbona nisikulie ndani ya gari na ni yangu nimeibai?
bana.
But na kinatokanga.